Ni dhahiri kuwa watu wengi tunasikia na kufahamu kwa kusikia tu kuhusu nyoka, akielezwa kuwa mnyama mwenye sumu kali, tena wakiwa tofauti tofauti kulingana na aina ya nyoka. Lakini ni kwa kiasi gani wananchi wanauelewa kuhusu aina ya nyoka na sumu walizonazo?
Kuhusu aina ya nyoka nawajua, kuna kobra, swila, kuna hao wengine wa kijani, kuna wengine wanapatikana kwenye maji.
Koboko ni nyoka ambaye anaweza kafanya sumu yake inaweza ikatembea kwa muda mfupi, lakini pia ana uwezo mkubwa, anaweza kauma baadhi ya wanyama au mtu takriban 100 ndani ya muda mfupi, na sumu yake ni ile ile.
Nyoka ni mmoja kati ya wanyama wanaoogopwa sana. Licha ya kuwa na sumu kiasi cha kuweza kuua, wapo baadhi ya wataalam wanaofahamu nyoka na kucheza nao kama unavyocheza na mdoli.
Na mara nyingi nyoka hao wakichokoza huwa wanatanua shingo kama unavyoona kwenye picha, huwa shingo yao inakuwa bapa. Ile tu ni namna ya kukusemesha, kukuambia kaa mbali na mimi. Zoezi hili ni lazima uwe umepitia mafunzo maalum ambayo tuna train hapa Chuo cha Wanyamapori Mweka. Lakini usijaribu kufanya zoezi kama hili mahali pengine popote pale kama wewe sio mtaalamu na hujapitia mafunzo, kwa sababu baadhi ya nyoka wana sumu ambayo inaweza kumdhuru binadamu na kusababisha kifo.
Bila shaka nyoka amewahi kuingia nyumbani au umemshuhudia nyoka katika mazingira ya kawaida kabisa ya binadamu. Hebu sasa tuibe ujuzi kidogo kutoka kwa mtaalam huyu ambaye anatudhihirishia kuwa tunaweza kuepuka hali hiyo kwa kuepusha vitu ambavyo vinaweza kumkaribisha nyoka.
Lazaro, nimetoa.
Hey. Ay, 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 ay.
Huyu alikusumbua.
Hey.
Angalieni macho anatema eh.
Haya.
Kwa kweli ni common. Kila sehemu yenye makazi ya binadamu hawa nyoka wanapatikana. Kwa kweli nyoka kila sehemu ambayo kuna makazi ya binadamu utampata. Kila sehemu ambayo kuna makazi ya binadamu utampata. Kwa mara nyingi anakuwa pale kwa sababu ya panya. Kwa ukitaka nyoka asiwepo nyumbani kwako, hakikisha tu kwamba nyumba yako inakuwa haina panya au mijusi, kwa sababu ndio itakuwa inawavutia nyoka kuja ndani kwa ajili ya chakula. Pia kipindi cha ukame nyoka pia wanakuja ndani kutafuta maji. Kwa hiyo ni vyema uhakikishe kwamba vyombo vyote ambavyo vinatunza maji vinafunikwa ili nyoka asipate muda wa kuja kuyatafuta mle ndani, au asivutue kuja kuyatafuta kule ndani. Sehemu yenye madimbwi madimbwi, maji maji, ndio utamkuta huyu nyoka, maana anakula sana vyura. Ndio chakula chake kubwa yeye. Huyu hapa anaitwa speckled bush snake. Mara nyingi unamkuta kwenye fence, ya kwenye maua. Watu wengi wanasemaga ile nyoka anapenda kusikiliza watu, but by the way sio kwamba anapenda kusikiliza watu, kwamba ni makazi yake. Speckled bush snake ni nyoka ambaye hana sumu kabisa huyu. Ni kipesi ka kukimbia, kwa tukikaa chapa katakimbia mbaya sana. Kwa kwenye fence kule mara nyingi huwa anawinda winda nini wale gecko wale mijusi wale. Kwa wanakula mijusi na vyura. Ni tofauti kabisa na nyoka wengine ambao ni wa kijani. Kuna nyoka kama boomslang wana sumu au green mamba wana sumu. Lakini kaka ni tofauti kabisa. Akitoa ulimi unaona ulimi wake ni wa blue. Kanaweza kaangalia ule ulimi wake.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, sio? Hapana, mtoto wa nyoka ni zaidi ya nyoka.
Nyoka wadogo ni wepesi wa kung'ata kwa sababu ya uoga, na pia hawana uwezo wa kucontrol sumu yao. Kwa hiyo mara nyingi waking'ata huwa wanaweza kaingiza kiwango kikubwa cha sumu kwenye mwili wa binadamu, ambacho pia kinaweza kawa na madhara makubwa tofauti na pale ambapo umeumwa na nyoka mkubwa.
Machache kati ya mengi kumhusu nyoka tutaendelea kukujuza katika darasa letu hili hili. Usikose darasa lijalo.